Njoo.
Kuna nini?
Njoo. Ehe, vipi mwenzetu?
Kamba za viatu vyako.
Wewe, nipe kamba za viatu vyangu. Wewe, njoo, njoo.
Bwana, kwa wale ambao wanafuatilia movie za kibongo, hapa nazungumzia season ambazo ni za kibongo, basi bila shaka mtakuwa mnafahamu msanii chipkizi kabisa ambaye anakuja kwa kasi ya kimbunga, ambaye anafanya vizuri katika game. Hapa namzungumzia mtu mzima Clamvevo. Clamvevo bwana ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika movie zake, hasa ukiangalia katika movie ambazo tayari ameshawahi kuzifanya hapo before, zimempa umaarufu mkubwa sana. Nazungumzia kama vile movie ya The Big Boss, na akaja akafanya movie moja ambayo inaitwa Best Friend. Yes, pia akaja akafanya movie moja ambayo inaitwa Mistake, baada ya Mistake bwana akaja akatoa movie ya kuitwa Snake Boy. Snake Boy ile pale tulitazama season 1, baada ya kupokelewa vizuri na akaja akaifanya season 2 ambayo imekwisha juzi juzi tu. Sasa baada ya kumaliza Snake Boy season 2 ilibidi asimame kidogo. Pale ambapo amesimama akawa anaachia full movie. Tuliona aliweza kuachia movie moja hivi ambayo inaitwa Magic Ring. Ilifanya poa, ilifanya fresh sana. Haikuishia hapo, akaja akafanya movie nyingine ambayo inaitwa Sex Photo. Sasa baada ya movie hizo hapo full movie ambazo hazina miendelezo, ambazo ukitazama ndio umetazama ni kisha ndio imeisha, amekuja na movie nyingine ambayo inaitwa Love You Teacher. Bwana, hii ni movie ambayo inafanya vizuri sana na ndiyo topic ambayo leo nitakayoizungumzia. Bwana, huyu jamaa ni noma sana, ni mtu mmoja ambaye mwenye creativity kubwa sana katika sanaa hii ya maigizo na amekuwa akifanya vizuri, na ndio maana hata namba pia mtandaoni zinakuwa ni nyingi. Ikumbukwe Clamvevo ni msanii wa pili ambaye anaongoza kwa kuwa na namba nyingi sana katika YouTube. Hapa nazungumzia followers pamoja na views. Pale ukienda kwenye total views utamuona Clamvevo anaongoza kwa views, yani anakuwa na namba nyingi sana, ambaye wa kwanza ni Steve Mweusi. Ya, sasa utaona kwamba jamani kiasi gani ambacho anajituma na yupo serious na kazi yake. Sasa leo bwana nitaizungumzia movie hii ya Love You Teacher ambayo ni movie mpya kabisa ambayo imepokelewa vizuri na inafanya vizuri katika industry hii ya Bongo Movie zile ambazo zinarushwa YouTube. Haya ni matukio ambayo yalitokea katika movie hiyo ya Love You a Teacher. Nafikiri hata mwenyewe pia umeweza kuiona. Sasa ni jamaa fulani hivi ambaye anabadilika badilika sana. Clamvevo ni mtu ambaye ukimweka kwenye usika wote ule ana fit. Tuliona pale katika Big Boss aliweza kuigiza kama vile yeye ndo boss, na kweli ukiangalia ni mtu ambaye anaonekana amefit sana kwenye kile kitengo. Sasa ukija kwenye Snake Boy pia aliweza ku fit vizuri. Ukija kwenye Mistake pia kama ushawahi kuitizama ile movie au ile filamu aliweza kufit pia. Sasa leo tunaona amekuja na usika wa kitoto kabisa wa mwanafunzi na pia ameweza kufit. Sasa huyu jamaa utajua ni jinsi gani ambavyo yupo very creative sana. Mimi binafsi nimependa kitu ambacho anakifanya na ndio maana mpaka sasa hii nipo nafanyia recap ya movie hii hapo. Umeona kama tukio hilo ambalo limetokea hapa. Bwana, noma sana, umchizi ana hatari, ana balaa. Usikose kufuatilia kisa hiki kupitia YouTube channel yake ambayo inaitwa Clamvevo. Ukibonyeza pale utaweza kuiona. Sasa wewe kama shabiki yake wa Clamvevo, Team Clamvevo au Team Vevo, una kipi cha kuongea kuhusiana na hili hapa? Hili dubwasha, je, amechoma au liko fresh? Wakati huu ukachia hii Love You My Teacher, tunasubiri mkwaju wake mpya ambao unaitwa Big Boss, na hii itakuwa ni mwendelezo ama season 2. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika page hii ya kwangu hii ya Ibrah Khan. Okay, kwa ajili ya kupata all notification na utakuwa wa kwanza pia kupata all recap movie ambazo nitakuwa nikizipita nazo hapa. Jina langu naitwa Abraham. Usikose kusubscribe na kufuatilia kisa hiki. Asante.
Njoo.